Inafanya haifanyi? Komiti ambao walisimamia mambo ya mchango mpaka wameleta vyombo nyumbani, mimi nasema pongezi kwenu na asanti sana. Chase, hii vyombo si yako, ni ya hii jamii yote ya Ogilgei, na si Ogilgei peke yake, na Mosop na Rongai na Kenya. Hii vyombo itaenda hapa kanisa, itatumika kubatiza watoto, itafunga ndoa, tutasema Bwana Yesu asifiwe. Tutatumia kwa tumina hapa, watoto wakienda university. Hii vyombo ni ya maana sana kwa hii kijiji yetu na kwa taifa la Kenya. Niseme pongezi sana. Ya pili, hii vyombo ndio itakuwa jembe ya kulisha watoto wako, kwa sababu sasa hapo ndio hasoli yako iko. Mimi nataka hii vyombo kufikia leo ni tarehe 1 mwezi wa 8, mwaka ujao tarehe 1 mwezi wa 8, hii vyombo tupeleke pale Kirobon tupatie IEBC, kwa sababu tarehe 10 tutakuwa na uchaguzi. Tarehe 11 asubuhi utasikia Andrew Kibet Komen amechaguliwa kama mjumbe wa Rongai kwa chama cha UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Ndio. Sasa hapa network iko sawa, network iko full. Mambo ni mwecheche. Wanasema ni mwe, mambo ni mwe. Bas, nimemsikia ndugu yangu Laktano amesema tutapatia William kura na yeye akuwe hapo nyuma kama William. Sasa sijui kama unataka kuwa deputy rais, kwa sababu hii ingine hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Ndio namna hiyo. Asanteni sana watu wa Ogilgei, mimi nawapenda. Na kwa sababu muda imeenda, ningependa, nafikiria wiki ijayo tutakuwa na harambee ya Stella, ya kijana ya Stella. Nafikiria tutakuwa kwako Stella kwa mchango. Lakini mimi ningependa nipate magroups mpaka vijana ya boda, kwa sababu tuko na vitu mzuri, lakini report ndio haijafika. Saa hizi hapa Rongai hakuna group imekuja, tuko na pesa ya mapikipiki. Ukitaka pikipiki ile ya stima unalipa deposit shilingi 10,000. Hiyo 10,000 imekulipia wewe pikipiki mpaka insurance. Alafu kila siku utakuwa unalipa shilingi 180. Mwaka 2 pikipiki ni yako. Ukitaka ya petroli unalipa 190. Kwa deposit ni 12,000. Alafu utakuwa unalipa 190 kwa mwaka 2, pikipiki ni yako. Hii vitu yote gavana ametupikia iko, lakini report ndio haijafika. Kwa hivyo niombe siku hiyo tukuje magrupu yote ile ya kina mama na vijana. Nitakuja na wale ambao watakuja kuwafunza kuhusu mambo kama hayo, ndio wale wengine mkitaka kuchukua mahema, wengine wafanye biashara ingine, tukichanganya na vyombo kama hii ya leo, kila mtu apate kona yake. Si ni kweli watu wa Ogilgei? Kwa hivyo ningeomba kwa heshima, nitaongea na Eric na grupu ya pikipiki wakuwa kule. Kina mama wale ambao wako kwa magrupu tukutane kule. Mheshimiwa Kamuren tutasaidiana Tulete hawa watu wakuje, ndio watu wa hapa wafaidike. Vitu iko huko town imenyamaza, na tunaweza kuleta yote hapa mashinani. Sio ni sawa? Nikimalizia hivi majuzi naambiwa mheshimiwa alikuwa area akakuja kuzindua stima. Nimwambie Mheshimiwa Chebor, umefanya kazi mzuri hapo. Mwaka jana president alitupatia Nakuru County 1.7 billion kwa kazi ya stima. Kwa hivyo kazi ya president inaendelea salama. Mimi tu ningeomba tu Mheshimiwa Chebor, shule imefungwa, tunataka basari. Mnataka basari ama hamtaki? Tunataka basari yetu mapema. Na leo hakuna check ya chini ya 10,000. Na hii biashara ya watu unaambiwa ukitaka check ya 20,000 ati tukulipe shilingi 7,000 ndio upeane check. Hiyo mchezo imefika mwisho. This time we want pesa yetu yote ije kwa hawa watu. Hiyo biashara unaenda kuuza CDF na basari kule nje imefika mwisho. Tunataka basari kabla mwisho ya hii mwezi. Shule ikifunguliwa watoto wote wakuwa wamelipiwa school fees. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Si mnakubali hiyo maneno? Na tunasema hivi, hiyo pesa isipofika hiyo siku, mnasema afanye nini? Mnasema afanye nini? Hebu mseme na nguvu wasikie, ati asipoleta hiyo pesa mtu atafanya nini? Aende asiende? Aende asiende? Umesikia hiyo maneno? Leta pesa haraka, sisi tunataka pesa kwa sababu hiyo pesa ni pesa yetu. Na kwa sababu masaa imeenda, sitaki kusema sana. Tutarudi hapa wiki ijayo, tukuje tufanye mambo ya magroup, tukifanya mchango ya mtoto wa Stella, tuje tupendue hii dunia ya upande hii tukisonga mbele. Kwa hivyo nyinyi mmesema nyinyi ni watu wa chama gani? Harambee! Harambee! UDA! Mnaambiaje William Ruto? Ati nyinyi mmesema nyinyi ni watu wa nini? Ati nyinyi ni watu wa nini? Ehe. Huko upande ile ingine ya gavana mlikuwa na mpango ingine? Mnasema gavana wenu ni nani? Ati ni nani? Bas, mimi nimemaliza namna hiyo, nikisema namna hii. Karibu siasa itaanza. Oh, kumbe nimesahau hii ingine ya bunge mnasemaje? Ati mnasema ni nani? Si nyingi ingine yote mtapanga. Kwani si inawashinda? Mimi mnataka nikuje niwapangie? Si mnaweza hiyo kazi? Mimi sasa niwaulize mambo ya MCA kweli siwezi. Si mtapanga? Hiyo ingine mimi sisemi, nyinyi mpange hiyo vitu ingine. Ile mimi nimesema ndio ya maana. Tupange ya governor, tupange ya president na tupange ya bunge. Hii ingine mjipange. Hiyo ni sawa si sawa? Basi mimi nataka nimalize nikisema hivi. Karibu siasa ianze. Siasa bado haijaanza. Lakini siasa tunaenda mwaka huu ni siasa itakuwa tofauti. Na hii siasa itaenda mpaka temperature itapanda juu na itakuwa chungu. Kwa hivyo jameni, hii siasa inataka watu kama sisi ambao tuko na ujuzi. Wakati inaenda juu tunakuja tunatuliza. Wakati unasikia temperature imepanda juu, sisi wenyewe ndio mafundi wa hii siasa. Kwa hivyo kina Laktano, nyinyi mkuje nitawapanga. Mkuje kuanzia namba 2, ule ni mtu mzuri na kupea namba 2, mwingine namba 3, bora mamba akuwa wa mwisho. Tutapangana namna hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.